Wahudumu wa teksi wakikita kambi nje ya kituo cha polisi cha Kileleshwa wakifika kulalama baada ya wenzio wawili kukamatwa kwa madai ya kuharibu gari la mhudumu wa teksi za Uber. Akithibitisha kukamatwa kwao, OCPD wa Kilimani Peter Katam amesema kuwa wawili hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani na kwamba polisi wataendelea kukabiliana na wanaotekeleza uharibifu huo. Waziri wa mambo ya ndani Joseph Nkaissery kupitia taarifa kwa vyombo vya habari amekashifu mashambulizi hayo na kusema kuwa wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. Nikinukuu, serikali inatoa onyo kali dhidi ya mashambulizi haya. Tofauti katika biashara haipaswi kusuluhishwa kupitia vita bali kwa kufuata sheria. Chanzo cha mzozo huu ikidaiwa kuwa teksi za Uber hutoza wateja nauli kidogo ikilinganishwa na wale wengine. Hii ni pamoja na kutumia mtandao ambao mteja anaweza kuweka kwenye simu yake na kujisajili. Kupitia mtandao huo, mtu anaweza kutuma ujumbe kila anapohitaji huduma zao, na pindi tu anapotuma ujumbe, dereva aliye karibu na eneo hilo humpigia na kumhudumia kwa haraka.
Uber ukiingia hata una collection ya revenue unaweza pata 10,000, tomorrow upate 8,000.
Kitu tu inaweza tufanya tupunguze bei ni kupunguziwa gharama ya taxi.
Viongozi wa wahudumu wa teksi jijini Nairobi wanatarajiwa kuhutubia wanahabari hapo kesho na kutoa mwelekeo mwafaka kuhusiana na visa hivi. Kwa sasa madereva hao wa teksi za Uber wanataka usalama uimarishwe. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.